Mkuu wa shule, Mheshimiwa mkurugenzi wa taasisi ya Mother of Mercy, Mheshimiwa afisa elimu wa kata hii, wageni waalikwa na wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kristo mwana kondoo ameshinda. Amen. Na wale ambao hatuna upande wowote, mambo. Kwa jina naitwa Mtume Nick Shaboka Junior, ni mchungaji kiongozi wa New Day Church International, tuko Mbezi Beach Makonde, na namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuja hapa siku ya leo kwa mwaliko maalum kwa tukio hili la kihistoria, na naamini kabisa sitachukua muda wako mrefu, basi tu niazime masikio yako dakika chache na utaenda kubarikiwa. Sema amina. Okay. Nataka kuzungumza vitu vichache sana na maandiko machache tu ya kukoti ambayo yanatusaidia katika mwongozo huko mbele tunakoelekea. Tukio la leo kwanza, kwa taarifa nilionayo ni shukurani kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametusaidia kama shule kuweza kuachieve kwamba kati ya watoto 61 darasa la saba, watoto 60 wamefaulu kwa ufaulu wa A na ni mmoja tu aliyepata ufaulu wa B. Tumpigie Mungu makofi kwa hilo. Kwa hiyo hii inaonyesha ya kwamba hii ni moja ya shule bora sana Dar es Salaam. Tungeongeza makofi tena. Uongozi wa shule na walimu, kazi yenu ni njema na kuweza kufaulisha watoto shule mzima, maana hiyo sasa ni shule mzima yote wamepata A, si jambo dogo, si jambo dogo kabisa la kuchukulia kawaida. Tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kitu hicho, maana kuna shule nyingi ambazo tumesikia kabisa wengine walikuwa wanahonga ili kupata mitihani mpaka wamefungiwa. Sasa kuwa na walimu wanaojituma na wanafunzi kufaulu, hiyo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuna tukio la pili ambalo ni la msingi sana, kwenda kufanya charity na kusupport watoto wetu ambao wapo kwenye vituo mbalimbali. Sasa hapo ndipo nataka nisemee mimi siku ya leo kwamba maisha jinsi ambavyo yapo, Mwenyezi Mungu alituumba kwa mfumo wa kutoa. Na ndio maana hapo ulipo unavuta hewa ndani na nje. Ukisema utoe hewa nje peke yake bila kuvuta ndani, hauwezi kuishi. Ukisema uvute ndani tu bila kutoa nje, bado hauwezi kuishi. Mungu amekupa neema, unakula chakula, lakini chakula ambacho unakula kinapitia mmeng'enyo, na kile ambacho kimetumika lazima uchafu utoke, na kama usipotoka, ndugu yangu, utalazwa. Bwana asifiwe. Chakula tu peke yake kama hakitoki, lazima upate changamoto. Popote hapo penye maji, maji yanakuwa hai kama yana uwezo wa kutoka na kuingia, lakini maji yasipotoka, tunasema maji yametuama na yanakuwa yameharibika na hayafai kutumia. Kwa maana yake ni kwamba mfumo wa maisha umejengwa kwenye kanuni moja, lazima kutoa na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 22, Mwenyezi Mungu anazungumza na Nuhu baada ya Nuhu kutoka kwenye gharika. Maandiko yanasema Nuhu akatwaa wanyama walio safi akawachinja na kumtolea Bwana dhabihu. Na Bwana alipofurahia harufu ya dhabihu, sweet aroma, Mungu akaapa akasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Baada ya Nuhu kutoa, Mungu akaapa kwa harufu aliyosikia kwamba sitaangamiza tena dunia kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba tumejengwa kwenye misingi hiyo kwamba lazima utoe ili kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako, lazima utoe. Kitabu cha Mithali sura ya 19 na mstari wa 17, Mithali 19:17 anasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Maana yake Bwana ni Mungu anayemhurumia masikini, huyu anamkopesha Mungu. Anasema naye atamlipa kwa tendo lake jema. Popote upatapo nafasi ya kugusa maisha ya mtu, si kwa faida ya mtu, ila ni kwa faida yako mwenyewe.
Tunaenda kusupport watoto wetu ambao siwezi kuwaita yatima kwa sababu Mungu ni baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajiita ni baba wa yatima na mume wa wajane. Maanake mtoto anapokosa wazazi wawili, Mungu anakuwa baba yake. Lakini kumbuka, Mungu anaishi mbinguni. Mungu hayuko duniani hapa, hajavaa mwili akitembea. Ila anakuwaje baba wa yatima? Mungu anakuwa baba wa yatima na mume wa wajane kupitia sisi. Wewe unapomfadhili yatima, umechukua nafasi ya Mungu ya kuwa baba kwake, ya kuwa mama kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 27 anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Dini iliyo safi. Dini ni neno la Kiarabu likimaanisha njia, maana yake njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. So maandiko yanasema dini iliyo safi sio tu kufunga siku 40, sio kufunga siku 21, sio kucheza nyimbo za Injili. Dini iliyo safi ni hii. Maandiko yanasema ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Hiyo ni dini iliyo safi ambayo Mungu anaitilia tiki. Kumbuka ya kwamba hawa watoto hawakuomba wazazi wao wafariki. Hakuna hata mmoja wao aliandika barua mbinguni akasema, Mungu chukua baba na mama, nibaki sina mtu wa kuangalia. Ni majaliwa ya maisha yametokea na wamejikuta kwenye mazingira walioko. Lakini pia we wakati unavuta pumzi ya uhai huwezi kujua kesho. Juzi nikawa naangalia mtandaoni, rafiki yangu mmoja akapost anamsikitikia rafiki yake. Huyu dada alikuwa anafanya kazi mahakama ya Mbeya, na akawa amepigiwa simu arudi ofisini ghafla. Mume wake akamwambia basi ngoja nikuwaishe na bodaboda, maana ameitwa kazini ghafla. Mume wake akachukua bodaboda wakaanza kwenda, wanataka kuwahi mjini. Kwa bahati mbaya wakaingia chini ya lori na maisha yao yakakatikia pale. Walikuwa wana mipango mizuri na maisha, walikuwa wanatamani kukaa na watoto wao, lakini wamekatwa katikati bila hata maandalizi. Wale watoto wamebaki hawana baba na mama, hawakuomba. Ni mambo yanayotokea kwenye maisha. So mtu yeyote ambaye anashindwa kumfadhili yatima, maana yake anaombea uzao wake kuwa yatima kesho na kupitia changamoto. Nitakuonyesha kwenye maandiko, useme mchungaji ananishawishi. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 22 mpaka 24. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 22 mpaka 24. Anasema usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe. Usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao, huyu anasema Mungu anawapa oda wana wa Israeli, anasema ukiwatesa watu hao katika neno lolote, maana yake iwe ni kumnyima chakula, kumnyima mavazi, kumsimanga. Maana kuna watu wanaochukua yatima kuwalea, lakini badala ya kuwalea wanawageuza kuwa dada wa kazi, kuwa kaka wa ng'ombe na mambo kama hayo. Kuna watu wanachukua watoto wa ndugu yao kusema anaenda kuwalea, ndio wanaenda kumfanyia kazi, kumuuzia duka wakati watoto wake wanasoma. Maandiko yanasema ukiwatesa kwa neno lolote na wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao. Anasema na hasira yangu itawaka moto. Mungu anaahidi kwamba ukimtesa yatima kwa neno lolote, hasira yake itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. That is very dangerous. Bwana asifiwe. Popote unapopata fursa ya kuwa baraka kwa mtoto asiyekuwa na mzazi, fanya kwa haraka, maana kama ukienda kinyume, uso wa Mungu unakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu na maandiko mawili nimalize. Andiko la pili toka mwisho, Luka sura ya 6 na mstari wa 38. Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Na andiko la mwisho, Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari Wa 35 anasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Mwaka 2019 kwa bahati mbaya nilipoteza dada yangu wa kuzaliwa. Dada yangu alikuwa ana mume na ana watoto wawili, walikuwa ni wadogo, hakuna hata mmoja wao ambaye alikuwa ameanza hata chekechea, bado ni wadogo, wako wawili. Na wakati wa msiba jeneza liko pale mbele, watu wanalia, wale watoto ni wadogo, wakawa wakati wa kuaga wanalia, wanagusa jeneza, wanalia, mama amka, mama amka, ni wadogo. Jinsi nilivyokuwa natazama ile picha, moyo wangu ukauma sana, na nikaamua mwenyewe kwamba pamoja na majukumu mengi kama mchungaji, nina watu wengi ambao nawahudumia, nina watoto wengi ambao nawahudumia. Nikasema maadamu niko hai, hawa watoto wataishi maisha sawa na watoto wangu, na nikawaadopti wote wawili. Bwana asifiwe. Na mpaka tunapozungumza sasa hivi wanasoma shule international kama ambavyo wanangu wanasoma. Chochote ambacho wanangu wanapata, wala watoto wanapata. Si kwamba ni dada yangu, kwani nilikuwa nalazimishwa na mtu? Kwani nilikuwa nafungwa na mtu? No, lakini nilitazama nikamwambia Mungu, nipe uhai nilee watoto wangu, nipe uhai nikae na wanangu. Na wakati naomba uhai, basi niguse maisha ya wale ambao hawana baba na hawana mama. Nikushauri siku ya leo, usichukulie tukio hili kwamba ni tukio la shule, wana foundation watafanya, shule inajiweza. Hapana, Mungu amekuweka hapa, amekuacha siku ya leo kwa sababu anajua una sehemu ya kufanya. Hata kama hauna kingi, kile kidogo ambacho unaweza kutoa basi support. Biblia inasema Yesu aliona watu wanatoa sadaka hekaluni, na walipokuwa wakitoa sadaka akaenda kwenye kapu akasimama pale. Alipokuwa amesimama, akaja mjane mmoja akatoa senti 2. Yesu akashauti ndani ya hekalu akasema, wote mmetoa mapesa katika maongezeko ya mali mlizonazo, lakini mjane huyu ametoa chote alichokuwa nacho. Ni kweli ni mjane, maana hana mume, cha pili hana msaada, lakini akakubali kutoa chote alichokuwa nacho ili kuwa baraka. Wanasema Waswahili, kutoa ni moyo na sio utajiri. Na ninakuomba siku ya leo basi, unanisikiliza, Mungu akupe moyo wa kutoa na ukawe baraka kwa jina la Yesu. Sema amina. Basi nikuombee Mungu akubarikie unapoenda kunyosha mkono kugusa maisha ya watoto wetu hawa, unapoenda kuchagua, angalia kwenye kipato chako, angalia kwenye mali zako, angalia kwenye ongezeko lako. Jiambie kwamba Mungu, maadamu niko hai, basi mtoto mmoja atasoma mpaka la saba, atasoma mpaka form 4, atasoma mpaka chuo kikuu, ili kwamba Mungu, hata ikija ikatokea siku umenitwaa, na kuombea uhai, lakini hata ikitokea umenitwaa, wanangu wasihangaike. Unapotoa, hii ni mbegu unayoacha kwa kizazi chako. Mungu akupe neema na ukafanye maamuzi siku ya leo, na Bwana akayasimamie. Hautapungukiwa, hautakosa, hautaishiwa. Kwenye kila tendo jema Bwana atakujaza kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza.
Asante. Wow, tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Wakati mtumishi wa